Hii leo katika mahakama ya Narok, wengi walijitokeza kushuhudia kile walichokuwa wamekingojea kwa hamu.
8F Nissan Bus.
Mbele ya hakimu mkaazi wa Narok Bi Zainab Abdul tayari kutaja mashtaka yanayomkabili Steve Sola Mutia, dereva wa basi lililosababisha vifo vya watu 42 katika barabara ya Narok eneo la Ntulele. Mbali na kusababisha vifo vya watu 42 juma lililopita, Mutia anakabiliwa na mashtaka mengine kama dereva binafsi, ikiwemo kuendesha basi hilo kwa njia isiyofaa, kuendesha gari lisilofaa kuwa barabarani, kuendesha gari la abiria bila leseni zifaazo na pia kuendesha gari bila cheti cha ukaguzi, huku kila abiria aliyeaga akiandikishwa kama mlalamishi binafsi na hivyo basi kusababisha idadi ya mashtaka hayo kufikia 43. Mutia alikanusha mashtaka yote 43 yanayomkabili na kukubaliwa kujibu mashtaka akiwa ameketi kutokana na majeraha aliyopata katika ajali hiyo. Hakimu Zainab Abdul alimwachilia Mutia kwa dhamana ya shilingi milioni 1 au shilingi nusu milioni pesa taslimu na kutaja tarehe 18 mwezi huu kama siku ya kutajwa kwa kesi hiyo na tarehe 18 mwezi Novemba kama tarehe ya kusikizwa kwa kesi yake. Huku hayo yakijiri, mtu mmoja amefariki baada ya matatu aliyokuwemo kubingiria ndani ya mto Kibisi katika barabara ya Bungoma eneo la Kimilili. Watu 28 walijeruhiwa vibaya, 8 kati yao wakiwa wanafunzi waliokuwa wakirudi shuleni.
We have been able to stabilize them. Three of them have been referred. One of them with serious injuries to MTRH and two to Bungoma District Hospital.
Ajali za barabarani zimekuwa zikiongezeka huku serikali wakiwahimiza madereva kuwa waangalifu ili kupunguza maafa na kutoa onyo kali kwa madereva na wamiliki wa magari kuwa hatua itachukuliwa kwa watakaokiuka sheria za trafiki. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.